Naam, suala lake la nne katika zaka ya mali, anasema hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema chukua ndani ya mali yao kisha urejeshe kwa watu wao, inaongelea zaka. Sijui kama kuna hadithi kwa tamko hili, lakini pengine anakusudia ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ndani yake aliulizwa na bwana mmoja kutoka Bani Amr kwamba nini ambacho umetuletea, na katika kueleza mwisho alisema wa antakhudhu min amwali aghniyaikum fatarduha ala fuqaraikum, yana mchukue katika mali za matajiri wenu na mzirudishe kwa mafakiri wenu, kama ilivyokuja katika riwaya aliyopokea Imam Ahmed na wengineo. Kwa hivyo ikiwa nakusudia tamko hili maana yake naam ni kuhusiana na zakaa hii ya mali, kwamba ichukuliwe kutoka kwa matajiri wa Waislamu na irudishwe kwa mafakiri wao, yani mafakiri wa Kiislamu vile vile. Na kwa ajili hiyo maulama wanasema zakaa ya mali iliyokuwa wajib basi wasipewe wasiokuwa Waislamu, isipokuwa katika hali ya kwamba hapana kabisa Muislamu muhitaji. Ikiwa hapana kabisa Muislamu muhitaji, ndio tena inaweza kwenda kwa waliokuwa si Waislamu, wanatangulizwa watu wa kitabu. Lakini wakiwepo Waislamu unastahiki, basi zakaa ya mali ya wajibi haitolewi isipokuwa kwa Waislamu, kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, irudishwe kwa mafakiri wenu, kwa maana mafakiri Waislamu. Wallahu aalam. Na suala lake la mwisho anauliza namna gani ilikuwa ikigawiwa zaka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jawabu ni kwamba wakati ule, yani mafakiri walikuwa wakijulikana na ilikuwa ni pahala pamoja. Kwa hivyo walikuwa wanakuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mikusanyo wa zaka, na wakipewa, kila mtu akipewa kwa mujibu wa mahitaji yake na wakijulikana. Kwa hivyo ilikuwa si vigumu sana kugawa zaka wakati ule. Lakini baada ya hapo, baada ya kuwa mafakiri wengi na nchi ya Kiislamu imezidi kupanuka, basi ikabidi lazima pawe pana vyombo maalumu, yani vinashughulikia suala la kujua watu wangapi wapo na wangapi wanastahiki, na palihitajia vile vile kuwepo watu wanaokusanya. Na hili hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwepo watu wanakusanya wakiitwa suat, anawapeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kukusanya zaka, alafu anamletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha yeye anazigawa kwa mafakiri. Kwa hivyo hawa wanaokusanya walikuwepo hata wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya zama zake sallallahu alaihi wasallam ndio pakawa pana yani utawala maalumu au idara maalumu ya zakaa ambayo imepanga mpaka watu wa kukusanya na watu wa kurekodi zaka yenyewe na kujua waliokuwa maskini wangapi kila pahala, kila katika mji, halafu tena ndio ikija ugawaji. Wallahu a'lam.